Habari yako?
Salama kiongozi, karibu.
Asante sana.
Siri yetu, siri yetu.
Naomba kuongea na Pandu.
Pandu hayupo, katoka na hajanipa taarifa zozote zile anaelekea wapi.
Kwa nini hujui Pandu anapoondoka anaenda wapi?
La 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 la.
Mara nyingi kila mtu ana ratiba zake, na mimi aliniacha nimelala, na mara nyingi huwa sipendi kusumbuliwa. Kwa hata alivyotoka kunipa taarifa yoyote.
Okay. Sasa kuna taarifa yoyote ambayo labda amezungumzia kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana?
Hapana, hakuna chochote ambacho ameniambia na hakuna ambacho mimi nakijua. Kwani kuna tatizo?
Kuna mauaji yametokea?
Relax. Bado hujakaa sawa mke wangu. Kwa hali ulionayo huwezi ukalipisha kisasi. Subiri ukae sawa. Zingatia matibabu yako ili uweze kulipisha kisasi chako. La sivyo tutapoteza zile pesa zetu, tutapoteza haki yetu. Kuwa mpole, kuwa na uvumilivu.
Sirio, sirio, siri lonayo moyoni inaniumiza.
Mauaji ya nani tena hayo mzee wangu?
Kuweni makini tu na haya mauaji ambayo yanaendelea, kwa sababu sisi ni wananchi na kama viongozi tumetumwa kufuatilia, tuhakikishe tunatokomeza hivi vitu. Pandu atakapokuja mwambie nitafute.
Sawa, mimi nitamfikishia hizo taarifa.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Usisahau.
Sawa.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria, sababu kujita ujasiri mabaya kuyafumbia. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Siri yo, siri yo, siri yetu, siri yetu,
Odi, odi. Odi, odi wenyewe. Mjumbe. Ah. Mjumbe.
Karibu.
siri yetu, siri yetu,
Karibu.
Ah, asante. Kwa mashemeji yangu.
Kwema.
Samani, mjumbe yupo?
Mjumbe hayupo vipi? Mbona asubuhi asubuhi kwanza? Mjumbe, mjumbe.
Nimepita tu kumsalimia.
Hivi wewe Pandu, wewe jana tumetoka kuongea kitu gani? Tumetoka kuongea jana kwamba mjumbe asijue kitu chochote kinachoendelea. Haya wewe leo asubuhi asubuhi, mjumbe mjumbe, ungemkuta.
Shemeji, wewe kama unavyojua hapa kijijini sisi biashara zangu zinavyoendelea na mjumbe. Mjumbe anajua maeneo mengi, anajua portion nyingi, umeona? Kwa mimi ninavyoamka nyumbani kwangu lazima nije hapa kwa mjumbe ili anipe maeneo, bwana eneo hili linatakiwa mteja, eneo hili lishauzwa au pale kunatakiwa kiasi fulani. Kwa hiyo nishapata hizo dili, mimi nakuwa na akili yangu mwenyewe kichwani, nikitafuta wateja najua kabisa nikimchukua hapa nampeleka sehemu fulani.
We Pandu, hivyo kwa akili yako, kwa matukio yanayotokea hapa kijijini, eh? Mjumbe aache kazi ya kufuatilia huko, aanze kufuatilia mambo ya viwanja na mashamba. Kweli na kuingia akilini? Hata ungekuwa wewe tu kiubinadamu, ungeweza?
Hiyo kweli eh?
Nakuuliza.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha.
Beda.
Ah, Jeni. Niambie Jeni.
Unataka nikwambie nini? Hivi ni mwanaume aina gani jamani? Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hujanitafuta. Hujui naendeleaje, hujui nimeshindaje, hujui chochote. Na kupiga simu upokei, message ujibu. Afu nataka nikwambie nini?
Ni kweli unavyozungumza hivyo. Lakini sio kama nimefanya makusudi. Mimi leo nilikuwa niko busy sana. Lakini kwa hilo naomba unisamehe sana.
Nataka nijue ubize ulikuwa nao ni ubize gani? Je, kama na mimi ningekuwa bize kama wewe, ungenielewa?
Ulitakiwa uniulize hivyo, lakini sio kulalamika tu. Hususan mimi ni mpenzi wako. Mara ngapi mimi nakuwa niko busy lakini unaniuliza na ninakuelezea vizuri tu. Ila leo umekuja unalalamika mpaka basi. Au wewe unafikiri mimi nilikuwa niko wapi? Na leo mimi nilikuwa nimepewa mitihani ya kujaza hospitali ya wilaya. Na sitaki kuingiza kitu chochote tofauti kichwani. Nikiingiza tunaharibu kila kitu. Na hususan mitihani ya sayansi ni migumu mno. Sitaki kuharibu, wewe mwenyewe unatambua mimi muda mrefu nimekaa lakini sijapata kazi. Kwa hiyo napambana nipate kazi, hata hapo baadaye tuje kusaidiana. Mara ngapi unahitaji mahitaji lakini kwa muda huo nakuwa sina. Ila nikikipata mimi pia nakuwa nafurahi kwa sababu tayari mtu wangu mimi namtengenezea mazingira ambayo ni mazuri.
Unatafuta tu sababu. Kwani kushika simu ni dakika ngapi? Imagine dakika 2 tunashika simu najibu message. Ama unaniambia mpenzi wangu leo niko busy usinitafute. Si ninakuelewa?
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri, oh siri. Siri yetu, siri yetu.
Sophia marehemu. Maiti imekimbia. Tonsa. Habari yako bwana? Sasa naona baada ya kuagea posho mmejiongeza, mmeenda kuchukua maiti kabisa, mmeenda kumtupa Sophia baharini. Sio hamjaja kumchukua Sophia? Mimi nakuja saizi hapa sioni mwili. Na sasa haiwezekani jamani. Lakini tunaondoka pale, si ndo alikuwa ana katalo huyu? Yep. Sawa, sawa.
Kwa siri, mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha.
Sophia.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha.
Sofia.
Yani kwa siri, siri yetu,
Sio kawaida. Amemezwa na chako. Ngoja niangalie msituni.
Unajua bwana shemeji, mimi haki ya Mungu nimetoka huko nyumbani nikawa nakuja kwa ajili yako wewe ili nikupe taarifa kuhusiana na ule mgonjwa kule nyumbani anavyoendelea. Sasa huwezi ukatoka huko, wewe ni mke wa mtu, afu ni mke wa mtu mkubwa hapa kijijini, ni mke wa mjumbe. Mimi siwezi nikatoka huko na kuja hapa eti nakuita wewe shemeji Farida, shemeji Farida, unadhani mume wako akiwepo ndani akitoka mimi atanichukuliaje? Hususan mmeo. Watoto wa kiume sisi tuna wivu, haki ya Mungu, wewe kumuita mke wa mtu wewe ni dhambi kubwa sana.
Sawa, mjumbe hapa ametoka, ameenda kufuatilia mauaji yaliyotokea jana. Maana jana nilivyorudi, nilivyomwambia kwamba wewe ndio umeniambia kuhusu hizo habari za mauaji, alishtuka.
Ah, sasa wewe kwa nini umenitaja mimi hapo? Wewe umekosea shemeji, usingenitaja mimi.
Sasa unafikiri mimi ningefanya nini? Na jana nimechelewa kurudi nyumbani. Nimemkuta baba kafula amejaa. Ila mimi katika kitete kitete nikajikuta nimekutaja. Ila mimi sijaona kama nimefanya jambo baya. Kwa sababu jana mlikuwa wote kutwa nzima. Kibaya hapo kipi nilichokifanya?
Mimi hapo naamini mjumbe lazima atanitafuta. Haki ya Mungu lazima atanifuata kule maskani kwangu kunitafuta. Na mimi nitamwambia, mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na hamu sana ya kuonana na wewe. Nikupe taarifa za mauaji yaliyotokea kule. Lakini sio Sophia. Sio Sophia. Yaani hapo Sophia simtaji.
Yaani umenishtua hapo.
Hamna. Wewe kuwa na amani. Yaani hapo siwezi kumtaja Sophia. Mimi na wewe tushapanga dili, hatuwezi kuongea chochote.
Haya.
Basi sawa shemeji yangu, mimi ngoja acha niende bwana.
Haya, safari njema.
Haya, naomba niingie ndani nikaone mitihani.
Jeni bwana. Sasa mitihani ya nini uende ukaione? Inakusaidia nini kwenye maisha yako?
Hainisaidii chochote. Nataka kuhakikisha tu kwamba ni kweli ulikuwa busy. Basi
Hii mitihani ni asili mama yangu. Kwa hiyo hutaki kwenda kuiona na hususan kwa ajili ya kufanyia watu operation. Kwa hiyo unaweza ukaiona pale ukachanganyikiwa ukavuruga akili yako. Unaweza ukapata hata pressure ya moyo, kitu ambacho mimi sikihitaji. Kitu gani ambacho hutaki kunielewa na kuniamini?
mimi mwenyewe daktari akiandika tu hivi, kusoma siwezi. Kwa hiyo mitihani yako na hakika siwezi kuielewa, kwa hiyo siri yako itabaki kuwa siri yako. Mimi nataka nione mtihani, nataka nione karatasi jeupe ili hapa limeandikwa andikwa, naamini mwanaume wangu ana mitihani, basi naenda nyumbani kupumzika.
Kwani Jeni, mimi na wewe tuna miaka mingapi tunaishi, tupo kwenye mahusiano? Kuna kipi ambacho mimi nishai kukuongopea na kukudanganya? Yaani hiki kitu ambacho nakuelezea kuhusiana na masuala ya mitihani unashindwa kunielewa.
Ah bwana, yeye nipishe nikaangalie mitihani.
Eh? Jeni, Jeni, Jeni.
Ah, sitaki kuongea na wewe.
Sasa huko unaenda kufanya nini jamani?
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha.
Mitihani yako nimeiona. Ni migumu kweli. Itakufanya uwe busy sana. Naomba niende.
Sasa mbona uko hivyo? Eh? Mimi nimekukataza usiingie ndani, tulia, unaweza kupata hata matatizo ya pressure hapa. Lakini hujataka kabisa kunisikiliza. Haya, ulichokiingia ndio umekiona. Basi na mimi nipe muda ili niweze kukuelezea vizuri. Ndio maana sikutaka uingie huko ndani.
Unielezee. Unataka kunielezea nini? Nimekuja mimi hapa saa ngapi? Ukaanza kuniambia habari zako kwamba uko busy sababu ya mitihani. Uwezi sijui kufanyaje. Ufanyaje fanyaje mitihani migumu, sijui nini na nini hospitali ya wilaya. Mwanamke sio mtihani eh? Okay.
Jeni, Jeni sio hivyo. Nielewe basi. Jeni, Jeni.
Mimi na wewe basi.
Sirio, sirio, siri lonayo moyoni inaniumiza. Kilio,
Mimi nilijua tu atakuja kutokea hapa.
kilio cha siri lonacho kinaniumiza.
Yaani kuna vitu vingine kama tunakomoana tu, haki ya Mungu. Yaani tangu asubuhi nimeamka nyumbani kwangu baada nikafanya vitu vya maana na kaa namtafuta mtu. Alafu mtu mwenyewe namtafuta na jasho langu. Huyu mjumbe mpaka dakika hii atakuwa wapi? Nimeenda kwake naambiwa hayupo. Ataenda wapi huyu mida hii? Na kwa nini asinipe hela yangu kama dili ilishamalizika, biashara ishafanyika, kila kitu, hela anazo? Mimi angenigea hela yangu, haki ya Mungu, mimi nikatafuta hata poli huko. Ningejikatia hata pasipoti nikaishi hata nje ya nchi huko mbali, kwa sababu naona kabisa hii kesi inapoelekea hii itakuja na mimi upande wangu itaniletea matatizo. Bora angenipa fungu langu, mimi nikajiondokea mapema, kwa sababu hata nikijiangalia sasa hivi najiona kabisa naanza kukonda. Haya sawa, issue ni asili. Mimi naweza nikakaa na hiyo siri kifuani mwangu. Yule mke wake, tuachane na mke wake, Beda. Beda tu ujua ule mgonjwa pale nyumbani hajaupenda. Anajifanya tu kama kanisikiliza, lakini sijui maoni mwake naye anafikiria kitu gani. Wamekaa huko wameungana, haya yule mkewe tena maskini ya Mungu kashadanganywa danganywa na mume wake, hajanitaja mimi hapa.
Tuachane nao wote ninawajua mimi. Yule Sophia maskini ya Mungu kakurupuka, anataka kulipiza kisasi chake. Akiniona mimi anajua kabisa tangu siku ya kwanza nilikuwepo. Akienda kituoni lazima nitaitwa na mimi nikatoa ushahidi, kwa sababu mpaka siku ya tukio linatokea mimi ndo mtu wa mwisho nilikuwa nao. Mimi anigee langu tu mimi niondoke. Vitu vingine tunakuwa kama tunakomwana bwana. Mimi mwenyewe najijua friji langu aligandishi. Naweza nikasema linagandisha yaya, friji lina tatizo la kupoteza gesi. Ghafla gesi imeshuka fyu. Sijaropoka mimi mambo ya watu. Haya, unalopoka kitu cha mtu maskini ya Mungu afu hela hujala. Si unajipeleka mwenyewe motoni. Bora nigetwe hela yangu, hata siku nikija nikilopoka, kulopoka siwezi. Tatizo kubwa hili.
Pandu, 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 where is Sophia? Hujanielewa. Sophia yuko wapi?